Nashindwa kuelewa nianzie wapi, ila naweza nikaanzia hapa. Najua mimi binadamu na wewe binadamu, ila jinsia tofauti. Sijui unanielewa?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Namaanisha kuwa kiufupi nilikuwa nahitaji sana tuwe na mahusiano.
Tunawezaje kuwa kwenye mahusiano wakati James ni rafiki yako, tena ni rafiki yako mkubwa?
Ndiyo, ni rafiki yangu mkubwa, ila kwa hili nahisi nitajitahidi kwa kuwa ninakuwa na uhitaji wangu kwako, nitakuwa najitahidi yani nisiwe naye Bennett sana, siwezi nikamwambia kitu chochote. Isitoshe kwa yale mazingira ya kule kwa James, najua so sahihi kwa mtu kama wewe kuishi. Umeelewa?
Kwa nini?
Kwa nini? Yaani kwa jinsi ulivyo,
Kwani mimi nipoje? Mbona mimi najua mtu nipo kawaida.
hilo naliona mimi, hauwezi kuliona wewe. Ila anyway,
Lakini hata hivyo mbona kule mimi nilikuwa naishi vizuri?
mwenyewe unaona hivyo kuwa ulikuwa unaishi vizuri, ila hilo swala naomba achana nalo. Hebu kwanza pokea hisia zangu na upendo mzuri sana kwako, ila huwezi kujua tu. Na hivi nyumba yote kama hivi nilikuwa naishi peke yangu, sina mtu mweza. Kwanza unaonaje uje kuishi hapa nyumbani?
Unajua nini? Mimi sana naweza nikaja kuishi hapa. Lakini ndani ya moyo wangu naweza nisiwe na amani.
Kwa nini usiwe na amani?
Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe utaweza kunitimizia. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa napata kwa mume wangu. Naweza nikasema labda wewe hauna au huwezi kunifanyia.
Kitu gani?
Mimi siwezi nikasema vyote au siwezi nikatoa siri za mume wangu au madhaifu ya mume wangu. Siwezi nikayatoa.
Tatizo unajiogopa sana.
Mimi sijiogopi. Na siwezi nikajiogopa. Sasa kwa nini nijiogope?
Mama James, sikiliza nikwambie. Nishakwambia kabisa kila mtu anakuwa na nafasi yake.
Sasa mimi nimeshakwambia kwenye moyo wangu hamna nafasi ya mtu mwingine zaidi ya mume wangu.
Umeelewa? Sikiliza nikwambie, kila mtu anakuwa na nafasi yake. Umeelewa? Yeye nafasi yake ilishakuwepo. Umeelewa? Na hivi mazingira ya kwenu kama ulivyoniambia kuwa nyumbani kwenu kuna maisha mazuri kweli. Ni kweli, hata muonekano wako hivi sasa hivi ni mzuri sana. Ukiangalia mazingira ya kule kwa James ulikuwaje? Kwa hiyo unataka unimaanishe, yani unataka uniambieje kuwa mazingira ya kwenu na ya kwa James unayapenda kwa James kwa sababu mazingira ya kwenu na nyumbani kwangu hapa ni yote clear kabisa.
Unajua nini? Unajua nini? Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Unajua nini? Kwenye ndoa japo mimi na James hatukufanikiwa kuoana.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya vitu pengine tunapitia nini? Kuna ile hali inatakiwa kuvumiliana kwenye shida na raha, japo sijala kiapo.
Yeah. Yeah.
Lakini unatakiwa kuvumiliana kwenye shida na raha. Langu lake, lake langu.
Sasa
Kwa hiyo mimi nampenda mume wangu hata kama hana kitu, hata kama tunalima vibarua vya watu.
hapana, mimi nitakukabidhi kila kitu ambacho utakuwa nakihitaji.
Anyway,
Yeah.
kwa kuwa nishakusikiliza kwa muda mrefu isiwe shida.
Okay.
Na penye muda kufika wa kurudi nyumbani umeshafika.
Sasa hivi
Ah, saa hizi. Kwa hapa ningeomba niende.
mbona mapema sana?
Siku nyingine hapa tukikutana tutazungumza vizuri.
Tutakutana wapi? Tutakutana wapi?
Sehemu zipo nyingi.
Kwa unaniacha
Ila kwa saa hizi naona muda hautoshi.
na jibu gani sasa?
Yaani hapo. Hapo labda kidogo nikakufikiria.
Eti mimi na imani utakuwa na amani endapo ukifika nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Eti
Yeah.
kuwa na amani. Sasa dadangu hapa kazi nilimwagizia mara moja hivi aende sokoni kuchukua mahitaji. Sasa hivi hata maji ya kunywa.
Asante, nitatumia siku nyingine.
Eti Basi haina shida. Mimi nashukuru sana. Karibu sana nyumbani.
Aya, sawa.
Eti. Naweza nikakutoa mara moja.
Tutaonana Mungu akipenda.
Naweza nikakutoa mara moja.
Hapo mbona hapo na uwezo tu nikelele.
Eti.
Usijali. Wewe pumzika tu hapo.
Poa, haina shida. Ngoja amini kutoa hata nje. Ila ndo umekataa chakula.
Ah.
Oh, and
Mko wangu namjua, amemwoa binti yangu alikuwa nakaa naye.
Unamjua huyu? Wewe. Chizi huyu.
Hapana, sio chizi, ana akili zake zimetimia, ila maisha tu.
Mama. Mama.
James, kimekuta kipi?
Mama. Ah.
Mama, mimi nakuacha na James wako.
Nini? Haya shoga.
Ngoja tu niende.
Haya, kesho na siku.
Kuna mambo hapa.
Eti eh? Eh? Haya. Eh? Wewe sikuelewi?
Maisha tu haya mama.
Hey! Eh, hatari. Haya maisha tu. Eti unaweza kumuoa binti yangu. Wastani kama unakuja dampo hivi. Unataka kumuoa binti yangu, una uwezo?
Jamani.
Wewe jiangalie. Unanielewa? Binti yangu achukuliwe ovyo ovyo na takataka kama wewe.
Hapana mama. Nafanya hivi, naokota makopo majalalani, nazunguka huku na kule. Lengo nipate pesa ili niweze kutoa ile ahadi ambayo niliahidi kwako mama. Naamini mwanangu atakuwa mzima eh.
Kwa hiyo wazako unaona unashinda makazini hao ni nani? Mataila wale, si ndivyo? Kwa hiyo ukajiwekea masimamo uje utafute matakataka dampo.
Riziki anayegawa ni Mungu mama. Mungu ndiye anayejua kupata kwetu, kukosa kwetu.
Sasa nakwambia hivi, nitakapokuona katika himaya yako unatembea nyumbani kwangu mimi na kuitia mwizi, kama sio mwizi na kupiga panga. Mshezi mmoja tu. Ishia baba tena koma. Hii familia yenye hela, achana na familia ya masikini.
Mama nisikilize basi. Nisikilize basi mama.
Kale. Kale. Mbona ufiki mwanangu ninavyokuita lakini? Njoo basi mwanangu.
Sawa.
Njoo mwanangu kipenzi.
Nimekuja.
Haya mwanangu umekuja. Sasa ukae, mbona umekaa hivyo je? Hapo chini hapa kaliki.
Nahangaika. Mimi nakaa hapa.
Kaa mwanangu nikupe ubuyu na wewe kidogo mwana. Kaa kwanza chini kitakufanyia mimi nataka nione siku ya leo.
Kumekucha.
Hey! Ehe. Nataka nione mie.
Ah, nishakaa hivyo nakusikiliza.
Mimi nina ndoa. Nashukuru unanisikiliza mwanangu. Na ndio kwanza ulivyotulia wapi nimependa. Mwanangu.
Wewe tena na mambo yako ya mjini.
Hey! Halo, kwani mwanangu yale mimi nafurahi.
Ndio nishakuzoea hivyo.
Usiseme hivyo basi. Sikiza nikwambie mwanangu. Kwani nilichokiona katika macho yangu sipati hata kuamini. Kwa siku ya leo natoka zangu na mambo yangu.
Haya. Aya, mwenzetu niambie, hebu niambie huko umeona nini? Ah, toka umerudi una shangwe unaikaika kama vile.
Ehe, tena na shangu si kitoto. Na shangu tena imenikolea hapa.
Haya basi unaweza ukaanza kuniambia.
Na nakwambia mwanangu, eti unajiita una bwana sio? Yaani maana yake mtoto wa kike, mtoto wa mwenzako.
Wewe tena ushaanza kumpondea pondea mume wangu.
Ah, sijakupondea mwanangu. Ila nataka nikwambie tu kwamba ukajijua na ukajielewa mume. Yaani mwanangu nakuelekeza hivyo. Unanielewa? Nisikilize kwa umakini na utulie chini, mtoto wa kike unisikilize.
Ndio nakusikiliza hapo, kwani masikio yangu nimeweka kwangu.
Sasa leo katika pita pita zangu na rafiki yangu natoka zangu huko nimeshe zangu. Si nimekutana na bwanako. Hey!
Na huyo mume wangu akufanyia akufanya nini?
Eh, anakusalimia.
Amekudharau au?
Hajanidharau.
Sasa kama hajakudharau hapo kinachokuchekesha wewe hapa nini?
Hey, mwanangu. Nimemkuta bwanako yuko dampo, anakuta makopo.
Sasa mbona hiyo hali ya kawaida?
Hali ya kawaida.
Mimi nishamzoea mume wangu.
Kumbe ndo kazi yake.
Ndio kazi yake, mimi nishamzoea mume wangu.
Ah.
Kwa nini amekuwa hivi? Hivi mimi na Bwana James kitu gani ambacho amenizidi? Amna, siwezi nikaamini kabisa, kwa sababu nina kila kitu, nina mali, nina nyumba mzuri. Iweje afike nyumbani alafu aondoke hivi hivi bila kulala naye? Hapana, nitajaribu kwa kila njia sana. Nahitaji nitimize ndoto yangu, ni lazima nitimize lengo. Nitamgharamia kwa kila kitu. Ila swala ndogo sana hili, swala ndogo sana.
Embe ukiwa na pesa unakula vizuri, masikini mbele za watu.